Sio kibisa wala.
Wote yani Mwakitalima, Mutale, Kibisa wala.
Dakika 20 zimekuwaje upande wako?
Tunamshukuru Mungu, tulikuwa tunamalizia fitness ya mwisho. Hii ilikuwa ni mazoezi ya mwisho kwenda kukutana na RS Berkane, kwa sababu shida yetu sisi ilikuwa ni kwenda kufanya mazoezi. Kipolo cha leo kilikuwa ni kipolo cha nyumbani kule wanaita makande ya mahindi mabichi. Kipolo cha leo kilikuwa cha makande mahindi mabichi. Tumemaliza kipolo hichi na chai ya moto. Sasa hivi akili yetu yote hatumuwazi mtu yoyote. Sasa hivi tunamuwaza RS Berkane.
Pale vipolo mmekula vyote vimeisha. Mnakwenda kukutana na RS Berkane.
Bado kipolo kimoja hatuchezi, ndio bado kipolo chake.
Kumbe hicho nacho kipolo
Hatuchezi bado ni kipolo, tuna kipolo cha hatuchezi. Hicho naona tutakitafuna asubuhi. Hicho kipolo inatakiwa kiwaamsha watoto asubuhi tu, waanze nacho kipolo hicho. Tunawataka wale, ila saizi hatuko tayari nao kwa sababu tunakwenda kukutana na RS Berkane. Tukirudi sasa kutoka Morocco tukamaliza jambo letu tarehe 25, tunakitaka kipolo cha hatuchezi.
Mnakwenda na nini kule Morocco sasa Mwakitalima?
Morocco tunakwenda na mfumo wetu ule ule wa 53G.
Wewe sio kocha, nataka kama shabiki.
Aha. Sisi mashabiki kama unavyoziona bendera hizi. Hizi bendera zinakwenda Morocco, zitakwenda kupepea. Bendera ya Tanzania itawawakilisha Watanzania, na hii bendera nyingine itawawakilisha Mzee Dibwa na mke wake na Ubaya Ubwela wote walioko Morocco. Kuna Mzee Dibwa yuko Morocco na Mama Isabela, tutawakuta Morocco.
Majirani wanasema kwamba medali ndio mtakayorudi nayo na si kombe.
Hizo ni ndoto za mchana. Unapoiombea Simba mabaya, Mwenyezi Mungu anawainua. Sisi tunaishi na Mungu, hatuishi na kelele za vyula. Vyula vyulani ndio kazi yao kupiga kelele. Wao walishindwa, sisi tunataka kuidhihirisha Tanzania kwamba mpira huu wa Tanzania, mpira una falsafa zake na mnyama ndiye mwenye falsafa ya mpira nchi hii. Yeah.
Kiwango cha Kibisawala kama ambavyo namna unasema ni mwite Mwakitalima Kibisawala, mpaka sasa mnakiona kinakwenda kuwalipa kwenye fainali?
Elie Mpanzu alikuwa kwenye 43%, sasa hivi yuko kwenye 45%. Kwa hiyo bado hajawa yani yule Kibisa wala, ila Waarabu sasa watakutana na Budo Mutale, watakutana na Kibisa wala Elie Mpanzu.
Bado mnaendelea kujenga timu?
Bado tunaenda kutengeneza timu. Timu hii itakamilika Simba Day. Simba Day ndio timu itakuwa imekamilika. Nataka niwape na umbea. Nataka niwape umbea. Kuna mtu anaitwa Agustino Mabululu. Kuna watu wanahangaika saa hizi kwenye mitandao. Walisema hatumwezi Elie Mpanzu, Elie Mpanzu katua. Sasa nataka niwaambie kuna mtu anaitwa Agustino Mabululu. Wakae watulie huku Mabululu. Nyie, kuna watu wataendelea kukimbia vipolo hivi usiku na mchana.
Mnakuwa mnaweka mabululu na Kibu Denis au mnafanyaje hapo?
Yaani humo ndani anacheza Rastamani, Kibu D anacheza na Mabululu. Nyie hawa viongozi wa Simba, hawa viongozi wa Simba, pepo yao. Pepo yao viongozi wa Simba wote. Pepo yao.
Kwa kile ambacho wanafanya usajili.
Usajili wa Simba, Barcelona wanasubiri. Tunawataka hata Baka, tunawataka hata Barcelona, tunawataka hata Madrid.
Na kuna ekipe inakwenda kushiriki kombe la dunia.
Simba tunakwenda kwenye kombe la dunia. Kama sisi ndio tulishiriki African Football League, ndio ligi ya kwanza kuanzishwa na shirikisho la mpira CAF. Kwa nini tusiende kucheza kombe la dunia? Kwa nini Elie Mpanzu asiende kucheza akakutana na wakubwa wenzake huko? Elie Mpanzu sio mchezaji wa nchi hii, ni Simba tu aliamua kumchukua. Asanteni jamani, niwaambie tu tukutane Morocco ndugu zangu.